Ramadhani Idi aka Boni Sera, nickname anajulikana kama Boni Sera.
Championi, championi, second bondia, second bondia, championi.
Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi nipo salama na nimejiandaa vizuri kwa mechi yangu tarehe 15 mwezi wa 7.
Mawe, mawe. Haina
Peter Toshi atoshi.
Mimi siwezi kusema itakuwa vipi, ila tu mchezo utakuwa mzuri na nitamtengeneza vizuri Peter Toshi. Mimi namwambia akapotea njia. Na kupotea njia kwake ndo kujua njia. Kwa hiyo kwangu kupotea njia nitamuelekeza njia. Kwa aje tu kukutana kipigo kizuri, ajue atapigwa vizuri. Tofauti tunavyotegemea mechi zake zote bondia nimemfuatilia, na bahati nzuri mwenyewe ni mpenzi wa kwenda kuangalia boxing. Namjua vizuri Peter Toshi kwa uchezaji wake, na mimi naamini yani mechi kwangu mimi ni ya kawaida sana. So nimekutana mechi zenye changamoto, nimeshabahatika kurudi kwenda nchi za watu, nimekutana mechi zenye changamoto zaidi ya Toshi.
atoki mdogo wangu, zungumza kaka.
Kwa hiyo yani mechi kwangu mimi itakuwa ni rahisi sana. Kwa hiyo kapotea njia, nitakuja kumuelekeza njia.
Peter Toshi kayakanyaga, yani kaka gedani wewe.
Kitu kama hiko ni ukweli dhahiri kwamba ni mfano tunaona, tumeona mechi zake kawacheza na mtu mmoja hivi, sijui anaitwa nani ule, kacheza naye hivi mechi kapewa, kamaliza kapewa.
Akani nyanyasa.
Na kacheza na mali nyingi hadi kashuka, kashuka raundi ya ngapi, kashuka kapewa. Tunaona na tunasikia kwa sababu watu wake wa nyuma, sijui kocha yake sijui alikuwa nani, alikuwa nani.
Damu itamwagika siku hiyo kama akipewa.
Ndio maana tunasema hivyo. Sina hofu naye.
Sisi tunataka uwezo ujieleze.
So mimi nimecheza mechi nyingi sija kupoteza mpaka sasa.
Mtu anapigwa anapewa.
Sina hofu naye kwa sababu nimeongea hivyo kwa ajili ya kumhofia.
Kwa kweli Semunyu aiangalie siku kama hiyo.
Kama naamini hivyo basi tutakutana hiyo siku.
Sisi hatujawahi kujumuisha.
Sasa mimi naambia tu kalamba njia ya kisu lazima katike ulimi.
Tafanya vita
Kama naamini nimesema hivyo nimemwogopa, basi aombe Mungu na anamwombea Mwenyezi Mungu afike salama na apate afya njema mpaka siku ya tarehe 15 mwezi wa 7 tuje kukutana kati.
Sisi hatuna nini, hatuna
Siku ya tarehe 15 mwezi wa 7 pembe nne ndio itaongea.
Macho macho.
Sio mimi. Mimi wanangu sina cha kuambia na Watanzania sina cha kuambia sababu kazi zangu zote wanajua. Nawaombea afya njema, nawaombea nguvu mpaka siku ya tarehe 15 mwezi wa 7 itakapofika waje kushuhudia mechi nzuri kati ya mimi na mtoto Peter Toshi tarehe 15 mwezi wa 7 hapo Kinesi.
Sogea mbele wachie kazi hapo.
Yaani mimi sina cha kuongea sababu watu wangu wanajua kazi zangu. Mimi ninapokuja ndio ninapompokea. Nimesema bondia tofauti na mechi 9 hapo Bongo sija kupoteza, nimepoteza moja na mtu na Mrasia. Kwa hiyo yani kwake yeye mimi kama sparring tu. Kwake kama mimi sparring tu unajua. Kwa hiyo yani kazi atakayokutana nayo mwenyewe atashangaa.
Hatuna kazi mbovu.
Hajakutana mechi kama atakutana na mimi. Yaani mechi atakayokutana na mimi ndio atakutana na mechi. Sio nani nani anakutana nao hao ni viande.
Sisi tunamwombea Mungu asipate tumbo la kuharisha.
Yaani mimi ndo nakutana na mechi. Peter Toshi. Mimi ndo nakutana na mechi kwangu mimi.
Champion Boni Sera au Ramadhani Iddi hajaonekana muda mwingi, mashabiki wake wameomba apatiwe mechi. Amepatiwa mechi hii. Tunataka tukafanya vitu, yani vitu zaidi ya vitu. Nafikiri sogeni sana mje kuona siku hiyo nini tunafanya. Kwa hiyo kwenye matukio kwamba sisi hatumwangalii nani mbele, atakayekaa mbele sisi tunakanyagana naye, mradi tumeletewa bwana huyo, sisi tunaweza kugeuza kitoga. Kwa hiyo tunachokisema kwamba kile tulichokiandaa ndicho atakachokiona. Huyu kazaliwa kwenye front like butterfly, sink like bee, ndio amezaliwa nayo. Kwa hiyo kwenye matukio watu waje kuona, kwa sababu hakuna asiyejua Ramadhani Iddi anafanyaga kazi zile anazofundishwa na kocha Chala, na kocha Chala ndo mimi hapa.
Masumbwi.
Yaani sinaga kazi mbovu.
Sio kidonge wanangu kwa kocha.
Yaani mimi wanapokeaga viumbe kwa sababu jinsi gani niwasaidie saidie, lakini huyu ndio wa kwangu. Huyu anatokea kwenye mikono hii, huyu anatokea kwenye kazi yangu. Kwa hiyo mimi niseme tu kitu, mchezo burudani. Tunashukuru sana kwa kukubali kucheza na sisi, na tunamuombea Mwenyezi Mungu ampe afya ya kutosha. Mpaka sasa hivi sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, anatuendesha vizuri kwenye matukio yetu tunavyofanya sisi. Muona bana, hatujawahi kusikia maumivu, hatujawahi kusikia leo sijui tuna malaria tunaishi, hakuna. Sisi tunapambana kila siku. Light hapa tuko mtaani kwa Boni hapa, au sio? Tuko mtaani kwa Ramadhani Iddi. Yaani tuko hapa kwa sababu ya kuhamasisha wanakijiji, kwa sababu nafikiri hajawahi kupigwa Bongo, na sijui kama itatokea kwamba huyu mtu atapigwa Bongo. Badi huwaga kazi zingine zinakuwa zinamshindaga, zinakimbiliaga kwangu, mimi nazipaga support. Sitaki kusema sana nani nani nani, wala sometimes tukisema tulikuwa tunawapa watu kiki, kwa sababu mimi mtu mkubwa sana na bondia anaishi Marekani huko.
Tu kama upepo.
Watanzania wanamjua Boni, wanamjua Ramadhani Iddi, ndio huyu anayekuja. Yaani hicho kimya nafikiri kina mshindo mkubwa. Kwa hiyo ina maana wale wasiomjua Ndio wanakuja kuona.
Naitwa ISSA Chuji alimaarufu jina langu wananiita Isaya. Bwana huyo Peter Toshi ajipange kweli kweli, maana Boni tunamwamini kijiji kizima hichi chote, kijiji kizima hichi Kilali, kwa sababu ya Ramadhani Iddi au Boni Sera, tunaita Return of the Champion. Dogo ametoka Poland, hajacheza fight yoyote hapa Bongo. Ndio hiyo tarehe 15 ya mwezi wa 7 tunaruka na nani? Wametugia ile ndizi, Peter Toshi ndizi au Peter Toshi ndizi, maana Boni kacheza game 10. Ila kawaida moja, tukutane pale Kinesi tarehe 15 ya mwezi wa 7, afu nitafute uwanja mzima kama utaniona au unioni.
Naitwa Pelagia, ni dada yake Boni Sera. Yaani huyo Peter huyo hapatoshi, yani sio patatoshi. Yaani tunamkalisha.
Hatutoboi, yani sisi tunampiga.
Yaani hatoboi, yani bondi yangu namwamini, aniangushi.
Ya kabisa.
Kwa kama kawaida mwenyewe anajua. Yaani huyo Peter Toshi yani atakaa. Yaani atakaa, yani raundi zake mbili tu atoboi. Yaani kivyovyote vile, yani atoboi.
Sisi tunashukuru bondia wetu kwa siku nyingi, kwanza kwa majifua na muda mrefu sana kwa kukaa kambi. Kwa hiyo Peter Toshi naona kakanyaga. Tutamuonesha maajabu, tutamuonesha maajabu ya tope kugeuka vumbi. Atajuta kwa nini kaingia. Sina mengi ya kuongea, ila tarehe ikifika ndio maajabu ataonekana. Ya, kwa nashukuru sana. Sasa huo uongo.
Hajapigwa wewe.
Huyo tandika hajatandikwa.
Hajamtandika kweli.
Ngumi zimeanzia Mabibo. Huku wote vipaja watoto wote wanajua ngumi. Huko Tandika Makame wauza mitumba huko.
Mabibo the stand up.
Mabibo ndo ngumi. Ngumi zimebebwa Mabibo.
Mabibo.
Mabondia wote wako Mabibo. Huyo anachamba tu, huyo akakanyaga. Atajua kakanyaga. Hatua mengi ya kuongea, ila siku ikifika atakanyaga. Ataonyeshwa ngumi zinapigwaje.
Choka.
Atajua aina ya ngumi inapigwaje.
Brother man, ongea, ongea, ongea.
Yeah.
Jina naitwa Faustine Michael, kwa jina lingine naitwa Dariki Moko.
Ya, Dariki Moko.
Mkubwa na wanaye ndio vijana wote hapa, mimi ndio mkubwa wao.
Ya.
Unaona mwana champion huyo mjomba wale wote unaona mimi ndio mkubwa wao.
Ya.
Mpinzani hamna raundi ya tatu anakaa.
Ongea mwanangu.
Yaani faster tu, yani hatucheleweshi anakaa.
Ongea dadi, ongea.
Anapigwa mpaka kidevu analala. Huwa si hatucheleweshi.
Akifika ya 4 tutamuongezea mshahara.
Boni Sera dogo janja anamkubali. Bwana huyu jamaa asema ataisoma ujue. Huyo Peter Toshi mwanangu ataisoma. Kwa sababu jamaa sana kwamba wafile wanu wasigale wanu. Hata sisi tunasema waliokufa binadamu waliobakia watu. Waliokufa binadamu waliobakia watu. Makofi kidogo wanangu. Sema soma siala tuombe Mungu mwanangu hiyo siku.
Au sio?
Yani tuombe Mungu yani. Sisi hatuongei sana.
Bwana, shukrani.
Yani kuongea maneno mengi kama vile taarabu hatuongei yani. Sisi tunafanya vitendo yani.